Tamko la Baraza la Ulama kuhusiana na janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020 limefuatilia kwa karibu elimu ya tabia ya ugonjwa wa corona COVID-19 unavyoambukiza na kuangamiza umma. Pia limedurusu kwa kina maelezo ya mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu katika janga kama hili na kuamua kuujulisha umma wa Kiislamu mambo yafuatayo. Agizo na maelekezo ya Baraza la Ulama. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu tuliyoitaja hapo juu kwa uchache, Baraza la Ulama linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Muislamu yeyote atakayepatwa na maradhi haya ni haramu kwake kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala za jamaa misikitini, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kuusambaza na kuueneza ugonjwa huo kwa wenzake, na jambo hilo ni haramu. Pili, mamlaka zinazohusika zikitangaza karantini kwa mfano kwa eneo lolote lile, Waislamu wa eneo hilo wanaruhusiwa na sheria ya Kiislamu kutokuhudhuria sala ya Ijumaa na sala zote za jamaa. Wanaruhusiwa kwa misingi ya kisheria, kwa sababu lengo la sala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali hiyo itakapobadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya, kama ambavyo imepokewa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwazuia watu kuja msikitini ili wasiwaudhi wenzao kwa harufu mbaya tu inayotokana midomoni mwao, harufu mbaya ya kula vitunguu, harufu mbaya tu ya kula vitunguu saumu, vitunguu maji, akawazuilia wasije msikitini. Na inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo ukilinganisha na madhara ya ugonjwa huu ambao umejitokeza au mgonjwa wenye kufanana na ugonjwa huu ambao unaangamiza. Tatu, hivyo Baraza la Ulama linawataka Waislamu wote nchini pale amri ya karantini itakapotolewa na mamlaka husika kutii na kutekeleza, kwa kuwa amri hizo zinaendana sambamba na mafunzo ya dini ya Kiislamu na maamrisho yake. Nne, kutekeleza amri hizi kwa lengo la kuokoa nafsi zisiangamie ni ibada kubwa kweli kweli, na mtekelezaji wa amri na maagizo haya atalipwa thawabu nyingi zisizokuwa za kifani. Ama yule atakayepinga amri hizi akasababisha watu kuambukizwa na kusababisha watu kufa, ataandikiwa dhambi zisizo na kifani na dhambi kubwa kabisa, kwa mujibu wa aya tuliyoitaja hapo juu. Tano, Baraza la Ulama linawataka waalimu wote wa madrasa pamoja na viongozi wa madrasa kufunga madrasa zote kufuatia agizo la serikali kusitisha masomo kwa shule zote mpaka itakapotangazwa tena. Sita, kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki. Kama kuna hafalati, kuna nini, ziachwe katika kipindi hiki mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tena. Saba, kuhakikisha waumini wote wananawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka kabla ya kuingia msikitini kutekeleza ibada zao. Nane, Baraza la Ulama linawashauri waumini wote wenye uwezo wa kwenda msikitini na misala yao wafanye hivyo, kwa sababu ile carpet ile iliyoko msikitini inaweza ikasababisha mtu mwingine kumwambukiza. Lakini utakapokwenda na msala wako ukauweka pale juu ukawa unaswalia kama tunavyofanya Maka kule, itakuwa ina nafuu zaidi.
Baraza la Ulamaa pia linawashauri wenye matatizo ya kiafya na wale wenye umri mkubwa, inawashauri kusali majumbani mwao, kwani ugonjwa huu huambukiza kirahisi watu wenye sifa hizi zilizotajwa katika kipengele hiki. Watu waliokuwa madhaifu kidogo na watu wazima, basi ni bora zaidi kusali majumbani kwao kuliko kujitokeza msikitini. 10, kuhakikisha kuwa kanuni za usafi msikitini zinakamilishwa, kama vile vyooni, kwenye mabirika ya kutawadhia, na katika kapeti zile usafi uzingatiwe. 11, inashauriwa kwa kila muumini na Baraza la Ulamaa kuchukua udhu nyumbani kwake pale anapokusudia kwenda msikitini. Kufanya hivyo ni bora zaidi. 12, baraza linawataka waumini kutii na kutekeleza maagizo yote ambayo tayari yameshatolewa na Wizara ya Afya katika kupambana na kujilinda na janga hili, kama vile kuziba vinywa wakati wa kupiga chafya, kuziba makanwa yale kipindi cha hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fi wala yawi, anasema kwamba atakapopiga miayo mmoja wenu na aweke mkono wake kwenye kanwa lake, kwenye mdomo wake, na asipige kelele tiu tiu, asipige kelele. Mtume sallallahu alishafundisha muda mrefu sana. Kwa hiyo Baraza la Ulamaa linatoa ushauri huo na mwongozo huo, kuziba vinywa vyao wakati wa kupiga chafya, kunawa mikono. Na Mtume sallallahu amesema barakatul wudu'i, barakatut ta'ami alwudu'u qabla walwudu'u ba'da, baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallallahu anafundisha namna ya kunawa, yani kutumia watu maji, usafi. Baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu namna hiyo, ni mafunzo hayo. Na kuzingatia usafi kwa kiwango cha juu, kwani yote hayo ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kwa waumini karne ya 15, karne 15 zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana al-islam ala an-nadhafa, jinadhifisheni, jisafisheni, jitakasheni kiasi muwezacho, kwani hakika Mwenyezi Mungu ameujenga Uislamu juu ya usafi.